Unajua, ndio kuna maneno moja, kuna maneno mazuri sana Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam alisema, takallamu tu'rafu almar'u makhbu'un tahta lisani, takallamu tu'rafu, mtu amesitiriwa chini ya ulimi wake. Takallamu tu'rafu, zungumzeni mtajulikana. Unajua mara nyingi mtu anaweza kuwa mdhania kwamba ni alim, kwamba ni faqihi, kwamba ana akili, lakini akiwa amenyamaza, akija kuzungumza tu tayari, kama mtu una akili una ilmu, basi unakuwa unafahamu tayari huyu ni mweka katika daraja gani. Tawa lazima una akili. Kama akizungumza mpumbavu akamsikia mpumbavu mwenzake atamfikiri kwamba ni alim au faqihi. Tawa kuna kisa kimoja kinasemwa kwamba kuna alimu mmoja siku moja ameketi katika darasa yake na mguu unamsumbua. Sasa akaja mtu na majoho na vilemba na nini. Sasa alipokuja katika darasa yake akaona mzee amehudhuria hapa, vipi nitakuwa nasomesha nimenyoosha mguu? Basi akajilazimisha kukunja mguu wake. Sasa akasomesha, ilikuwa darasa ya fiqh, alikuwa akisomesha fiqh usiyam. Akasomesha, alipomaliza darsa wakati wa maswali sasa yule shekhe aliohudhuria mwenye malemba yake akanyosha mkono na swali, akamwambia tafadhali uliza. Akamwambia shekhe, umesema kwamba wakati wa kufuturu ni wakati jua linapozama, usiku unapoingia. Sasa je, ikienda mpaka saa 8 ya usiku jua halijazama, vipi nitafanya nini? Basi yule fakihi akasema, do, sasa umefika wakati wa kunyoosha mguu wangu kwanza kabla ya kukujibu. Mimi nafikiri nimekaa na fakihi na mtu mwenye akili hapo, kumbe nimekaa na mtu mpumbavu. Vipi saa 8 ya usiku itaingia alafu jua halijafanya nini? Jua halijazama. Kwa hivyo ndo ile almar'u makhbu'un tahta lisani takallamu tu'rafu. Yule bwana asingezungumza asingefahamika kwamba nipite, lakini alipozungumza tu basi watu wenye akili wakajua umweka katika daraja gani.